Plaza Chid Benz amefika brother, kwema.
Alhamdulillah kabisa, kwema.
Mdogo wako amekualika leo kwenye uzinduzi wa albamu yake 2020 Harmonize, lipi la kumwambia?
Kila siku ni nzuri, kwa hiyo kila tukio ni zuri pia. Na ni vizuri vile ambavyo unalifanya vizuri na linaenda vizuri. Kwa hiyo safi sana.
Okay. Kwenye albamu yake kuna baadhi ya ngoma ametoa na nyingine ndo mpya tutazisikia leo. Ulivyozisikiza zile nyingine unategemea maajabu makubwa sana.
Bado kiukweli, ili nijibu sahihi, bado sijasikiliza, ila naamini kwa alivyojiandaa kufanya kwa sababu yake hiyo, lazima hiyo itakuwa ni sawa, itakuwa iko the best, si ndio? So ukiona mwanaume mmoja anafanya kitu cha kiume, inabidi na wewe pia uwe mwanaume katika muda ule. Kwa hiyo safi sana, yani yeah.
Wengi walitegemea utakuwa umeshirikishwa mle ndani. Vipi hajakucheki bana bro kwenye albamu hii uwepo?
Watu wengi wanategemea wasanii wengi kunishirikisha. Kwa hivyo naweza sishirikishwe alafu baadaye nikashirikishwa. Kwa hiyo swala la kujibika hiyo.
Sawa. Last time wakati unafanya
Said Bizoro mwangalie.
show yake ya Sayona pale Mwembe Yanga.
Sasa tukiongelea last time itabidi tumnyime muda wa kuongelea leo kuhusu vitu vyake leo, au tuongelee vya leo, za vya last time si tulishaviongea na vilifanyikaga.
Okay, sawa.
Au vipi bwana? Tuongee vya leo.
Hautaki tugusie kidogo safari yako ile ulikuwa South nini?
Sasa sielewa tumemaliza kuhusu Harmonize au?
Harmonize tuje kwako.
Oh, okay. Kwangu mimi
Safari yako ulionekana nje kidogo nini? Ulikuwa kikazi, maisha binafsi ama vipi?
Maisha binafsi.
Maisha binafsi. Ilikuwa bata jingi lakini hujapata miango yoyote ya kufungua kufanya kazi na wasanii hata wakule ama chochote.
Nilikuwa nimeenda tu kwanza kama kukaa tu kutulia. Sikuwa nimeenda kufanya vitu vingi, lakini vitu vingi vilikuwa vifanyike kama vingepangika, umefahamu? Kwa hiyo labda tuangalie yanayojiri. Nilikuwa nimeenda tu kule na imependeza, kumbe watu wengi wanajua kama nisafiri, eh?
Ulikuwa na familia au?
Lakini watu wengi wanasafiri, watu wengi wanasafiri kila siku.
Na wengi walikuwa corona hii blaza, mbona kama anaonekana nje?
Ona ni mafua fulani ambayo yamekuwa kama mara mbili yake, umefahamu? Kwa hiyo sana sana watakuwa wanaathirika wale ambao system yao ya pua inashika vumbi kwa haraka na ni tatizo. Mfano wazungu, au vipi bwana? Watu wa Asia kule wapi, au vipi bwana? Ila sisi wa Afrika ambao unaweza ukakamua hivi kikatoka kitu kama keki hivi. Corona inanipitia wapi? Corona ipiti kokote. Lete corona, lete Pajero, lete Lava 4 vyote nakaa navyo na naviendesha vizuri tu. Bwana, tumemaliza kuhusu corona na hisi hapo.